Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara unaosubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania Februari 2 mwaka 2024, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya KAGERA SUGAR wakiwa katika uwanja wao wa Kaitaba uliopo Kagera wakicheza dhidi ya Young Africans ama Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unasubiriwa kwa sababu ya usajili ambao umeweza kufanywa na Kagera, usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na utakuwa mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya mwaka 2024 kwa vilabu vyote viwili ambavyo vinafanya poa katika ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, anaye Yanga Sports Club yupo katika nafasi ya pili katika mechi 11 alizocheza, ameshinda mechi 10. Yanga haijapata sare hata moja, wamepoteza mchezo mmoja, wakifunga mabao 31 na wao kuruhusu mabao 6, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 25. Yanga ana alama 30 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, lakini anakwenda kukutana na walimamiwa kutoka Kagera. Hapa tukienda kuongelea Kagera ambao wapo katika nafasi ya 14 kati ya timu 16. Katika mechi 13 ambazo wamecheza, wameshinda mechi 3, wakitoa sare mechi 4, wakipoteza michezo 6. KAGERA SUGAR amefunga mabao 8 na yeye kuruhusu mabao 16 akiwa na alama 13 katika nafasi ya 14. Lakini head to head historia inaonyesha timu hizi zimekutana mara 16. Katika mara 16 walizokutana, Yanga Sports Club ameshinda mara 14, KAGERA SUGAR ameshinda mara moja, huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona asilimia zinaonyesha wanapokutana Kagera na Young Africans, basi lazima klabu moja ibuke na ushindi na kutoa sare ni asilimia chache. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kushinda mbele ya KAGERA SUGAR, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie eneo la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi mbele ya KAGERA SUGAR? Kwa sababu Kagera ni klabu kubwa na Yanga ni klabu kubwa, wanapokutana kinaumana kweli kweli. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga raia wa Argentina Miguel Gamondi ameweza kutangaza mabadiliko ya kikosi chake ambacho kitakwenda kuanza mbele ya KAGERA SUGAR. Kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Metacha Mnata, ambapo Mnata anakwenda kuchukua nafasi ya Djigui Diarra ambaye bado yupo kule AFCON akiwa na timu ya taifa ya Mali. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Attohoula Kouassi, huku fullback namba 3 akienda kuanza mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Abdulabaka, huku namba 5 wake ni Dickson Job the Shark. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Faridi Musa Maliki Shah. Kiungo namba 8 atakwenda kuanza Mudathir Yahya Abbas, lakini eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Clement Mzize. Namba 10 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Pacome Zouzoua Profesa, huku namba 11 akienda kuanza Max Nzengeli Mpia. Na hicho ndicho kikosi cha wanajangwani ambacho kinakwenda kumenyana na klabu ya soka ya KAGERA SUGAR. Una nafasi ya kwenda eneo la comment kwa kikosi hiki cha Young Africans dhidi ya KAGERA SUGAR. Unaiona Yanga ikishinda goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.